Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kwa tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Hapa bana Team Zari wameamua kwenda kuchimbua mafaili ya nyuma sana ya miaka kipindi hicho baada ya Hamisa Mobetto kuwa amezaa mtoto wa kiume na akaanza kujivuna, akajivunia kwelikweli na akaanza kumuita yule mtoto kwamba anaitwa D Platnumz, yani Dylan Platnumz. Akawa anajisifia kwelikweli, akawa anajidai kwelikweli, akawa anajiona yeye tayari kafika. Lakini Team Zari kumbe haya mambo wao walikuwa wanatunza tu, na sasa hivi ndio wameanza kuanza kuyatoa. Waambia wana kazi kwelikweli. Yaani mtu vitu vya miaka iliyopita lakini wao wanavyo washavitunza. Na ndio maana nakwambia kwamba siku zote ogopa sana teknolojia na Mungu, kwa sababu teknolojia huwa inatunza kumbukumbu. Yaani siku ukija kubadilisha wanakuonyesha bana, ushe kuandika hivi na hivi, ushe kusema hivi na hivi miaka ya nyuma sana. Sasa nao pia wameamua kuposti hapa. Kuna post kama mbili hapa. Kipindi hicho Hamisa akajifungua mtoto wake wa kiume. Posti ya kwanza alikuwa amesema kwamba na kama kuna mwanamke mwingine unampenda zaidi yangu basi mwambie mzachema shikamoo. Hiyo ni kauli ya Hamisa Mobetto. Alikuwa ameandika kwamba na kama kuna mwanamke mwingine unampenda zaidi yangu basi mwambie mzachema shikamoo, afu kaweka emoji ya shukrani. Kwa hiyo manake alikuwa anamwambia Diamond, afu akaweka pale picha mtoto wake na kusema kwamba Platnumz Chibudi Chibude Chibudi Chibude. Maana yule mtoto alikuwa anamuita Platnumz Chibudi Chibude. Huyo ni Hamisa Mobetto. Lakini pia akaposti post nyingine sio kwamba waambieni walopanga mwenye nyumba kaja ndani. Waambieni walopanga, maana kwa ambao wanawake waliokuwa kwa Diamond kwa kipindi hicho, wakina Zari the Boss Lady, kina nani nani, kina nani nani. Baada ya kujifungua akaanza kuwa anaandika vimaneno kama hivi: waambieni walopanga mwenye nyumba kaja ndani, anamelemeta na matarumbeta juu. Akaposti akasema kwamba D Platnumz, mtoto wake akimuita ni D Platnumz, akasema kwamba huyu sasa ndo Chibudi Chibude. Sasa baada ya hizo posti bana, Team Zari wao wamekuja akasema kwamba he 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 he, kumbukizi jamani, wacha we, Dylan alikuwa anaitwa Platnumz Chibudi Chibude, kumbe ni Nenga Junior. Maskini wa Mungu, yani mpaka naona aibu. Now you know. Nadhani sasa tutakuwa umeshajua why she used to use so kwamba why she used to use two more energy. Kidhungu. Sasa tutajua ni kwa nini alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha kwamba ulimwengu huyu mtoto ni wa Diamond Platnumz. Shikamoo Madangote, ila Mungu huyu ni hatari kubwa sana. Alijitahidi sana kuaminisha watu kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz, kumbe alikuwa ni wa Nenga Junior. Kwa kweli aibu naona mimi. Wasema yote, all of this because she wanted Zari out of the way. Alimtaka Zari aweze kuondoka pale. Nachukia sana, namchukia sana mwanamke. Alimloga Zari bila kosa ili Zari aweze kufukuzwa kwenye ile familia abaki yeye. Mama Dangote akashtukia hiyo mchezo na akamfukulia mbali, na leo hii hatupo naye tena na ukoo umeshamkataa. Kiukweli hali ni ngumu kwa huyu dada. Wasema acheni Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Chibude chibudi chibude chibudi kwio. Maskini wa Mungu, hali ni mbaya kwako. Haina maana kuzaa na matajiri, haina maana kuzaa na matajiri na utakuwa tajiri. Maskini wa Mungu leo hii ameanza kuumbuka taratibu. Alijiaminisha na kujiweka kichwa mbele kwamba yeye ndo mwanamke anayependwa, eti mwenye nyumba anakuja na matarumbeta anametameta. Wapi? Kipi? Where? Which? Hamisa pole sana. Team Zari wana mambo kweli kweli. Lakini mtakuja kukumbuka pale Diamond mtakapokuja kumwona yule mtoto akiwa kwa Diamond anacheza, anamilikishwa kila kitu. Mtaficha wapi sura zenu jamani? Nyeongeeni tu, lakini ipo siku mtakuja kukumbuka Team Zari. Wasema nimezaa na matajiri, lakini kiko wapi? Wasema shikamoo, final say, Dr. Sandra Habati Shagi akishaamua kusema this is no, is absolutely no, na hakuna wa kumpinga, awe Diamond awe nani. Mama Dangote ndo kiboko, msema ukweli, yani hapingishi, akishakukataa amekukataa. Wasema the energy was way too much.
As if she was trying to hide something. I expected something wrong between. Nilitegemea kabisa hichi kitu kitakuja kitokee kwa sababu alitumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba yule mtoto ni wa kwake Diamond. Leo hii miaka imepita, anakuja kumbuka yule mtoto si wa Diamond Platnumz, mtoto ni wa kwake peke yake, sijui baba mtu ni Blinenga. Mtajua mjui. Wasamwache Mungu aitwe Mungu kabisa, usiache Mungu. Wasema kwamba ahadi kwenye biografia yake ya mtoto alihakikisha kaandika Diamond Platnumz son ili watu wajue kwamba yule mtoto ni wa Diamond. Lakini kiko wapi leo hii? Kashaumbuka maskini. Lakini bado sisi tunatambua ni mtoto wa Diamond. Wasema ndio, ila alibadilisha alivyosusiwa birthday. Wasema mahangaiko kila kukicha, maskini wa Mungu. Da, hadi aibu naona mimi. Mwenye nyumba ndo nani jamani? Eti mwenye nyumba kaja. Aibu, aibu naona mimi. Aibu naiona mimi. Wasema kwamba unafufua asas jamani, mtoto wa watu akiona hivi anaumia, madonda ya tumbo yanaamka. Wanasema kwamba na bado ukoo ukajaa na akajifanya eti yeye ndo mwenye nyumba na ukoo ukamkataa. Kikweli sitaki kuamini kama kweli alifanywa yote haya. Karma ni kitu kibaya sana. Wanasema I can't but you everything changed to be I can't but everything changed to being Kedi a side chick on interview demanded for DNA and chased out of the ukoo. Ukoo ukawa umejaa. Wanasema kwamba after the ukoo are finished, alikaa akawa ameachwa. Anasema Hamisa has seen a days with her bastard, I'm telling you. Wanasema the way she pretended she is happy, one day she will faint is too much for a human being. Anakuelekea anaenda kuzimia kabisa kwa sababu ya matukio ambayo anafanyiwa na hii familia. Wanasema kwenye bio aliandika 99.9 FM. Jamani, aliteseka sana mwanamke, alijikuta yeye ndo bosi, eti mwenye nyumba kaja gani? Labda kajampa. Hamisa aise. Katika kitu ambacho Hamisa Mobetto anaumia sana akipita kwenye peji anavyokuta anatukanwa, anadhalilishwa, lazima atakuwa anajisikia vibaya mno, atakuwa anajisikia ovyo sana kwa sababu matusi ambayo anakutana nao kwenye familia ya Team Zari ni mengi kwelikweli, ni mengi mno, ambayo mengi naamini yanamuumiza kichwa, yanamtesa sana, anahangaika kweli. Mambo ni mabaya, mambo ni moto. Jamani, mimi sio mwongeaji pia sana kwa sababu nimeongea mambo mengi kwelikweli. Wewe kwa mtandao kuchini sisi tunao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tokeza Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha kwa subscribe, baadaye tukila mara kingine unagusa mara moja, maana yake tunakuwa tani on notification kila unapopostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo kila siku sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye, endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.